Naam, mpenzi mtazamaji, tusonge mbele ambapo kinyume na ilivyo desturi yake wakati akihutubia taifa, Rais William Ruto Alhamisi Julai ya 11 mwaka huu, wakati akivunja baraza lake la mawaziri, hakuwa ameandamana na mlinzi wake ila alikuwa tu peke yake. Kwenye hotuba yake iliyochukua dakika chache tu, Rais Ruto kwa ujasiri mkubwa alisimama kidete mbele ya mikrofoni za vyombo vya habari akiwa peke yake na kuporomosha tangazo ambalo limegeuza jukwaa la mazungumzo kote nchini. Kadhalika, Ruto pia hakuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na viongozi wengine wa hadhi ya juu serikalini. Mudavadi na Gachagua wakiponea shoka hilo la rais. Isitoshe, mazingira ya jukwaa lililohutubia katika ikulu ya Nairobi hayakuwa na yeyote isipokuwa tu wanahabari kutoka mashirika mbalimbali ya habari yaliyopeperusha hotuba ya Rais Ruto mbashara tena kwa mwaliko, japo hawakupewa fursa ya kuuliza maswali. Hata ingawa alitetea serikali yake Kenya Kwanza katika kile alichohoji kwamba ni kusaidia kuboresha gharama ya maisha, hatua ya kuvunja baraza la mawaziri limechochewa kwa kiasi kikubwa na maandamano ya vijana barobaro humu nchini wa vizazi vya Gen Z na Millennia. Vijana hao wamekuwa wakishiriki maandamano ya kitaifa kushinikiza serikali kushusha gharama ya maisha, ikiwemo kuandalia jukwaa mahususi la kupata kazi na mazingira bora ya ajira na biashara, jambo ambalo limegeuka semi kote barani Afrika.
Listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption. Consequently, making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course.